Huyu mshikaji anaitwa Onoche. Onoche anaendesha gari hapo town, ana furaha sana yani. Sasa ile kafika mitaa hii tu gari likaanza kuzingua, likazima. Nini kimetokea? Akashuka kwenye gari, oya, akaanza kuongea na gari yake pale. Hapana, sielewi ni kitu gani unanifanyia sasa hivi. Umezima au sio? Unajaribu kunifanyia nini mimi? Umeamua kuniaibisha katikati ya barabara eh? Sasa mshikaji ikabidi aanze kukagua gari lake pale. Ujamaa na hasira za ajabu sana. Nauliza unafanya nini wewe? Nijibu basi. Umetokwa na akili eh? Oya, toka 2005 niko na wewe. Tumepitia mazuri na mabaya pamoja, alafu leo unanivunjia heshima katikati ya barabara. Oya, Onoche alisema sana gari yake pale. Baadaye ikabidi aende kutest. Ile kugusa tu hivi gari likawaka. Sifa kwa Mungu. Nilijua tu huwezi kunikwaza. Wewe ni mwanangu sana, mambo yetu tunayafanya sisi wenyewe kwa wenyewe. Hakuna kwenda garage. Mshikaji alifurahi sana pale, kisha akapanda gari akaondoka. Karibu sana Filamu Africa Recap. Kama bado hujasubscribe, subscribe na utano notification bell ili wa kwanza kupata notifications za recap mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel. Baadaye tunamuona Onoche kafika nyumbani kwake pale, mlinzi kampokea na nini. Sasa mlinzi saluti nyingi baada ya kumwona bosi wake. Mshikaji akawa anasema, we kila muda saluti saluti, punguza. Kisha jamaa akatoa kibunda pale na kumwachia mlinzi. Mlinzi leo kawa bosi sasa. Huku ndani mshikaji kaingia tu, mke wake akampokea kwa furaha sana yani. Mshikaji anachekelea tu, wakawa wanapeana sifa tu pale. Natumaini gari lako halijakusumbua leo eh? Kama kawaida, ilitaka kuzingua nikaiambia we nitakupiga kichwa. Ilivyosikia hivyo tu ikatulia. Sasa baada ya kuongeongea pale, mshikaji akawa anamwambia mke wake kuwa kapendeza sana leo. Kisha akasema, oh mke wangu, mbona kama ili wigi linaanza kunichukiza sasa. Silipendi tena. Nisikilize, hapa inabidi upate nywele fulani hivi za dhahabu kama wewe hivyo ulivyo wa dhahabu yani. Ukichanganya na mazingira ya hapa ndani sasa, ukitoka nje tu ni unawaka, kila mtu macho kwako. Oya, mimi mpaka sasa hivi nashangaa vibe la huyu mwamba. Huyu mshikaji ana vibe gani? Alafu mbona kama ana hela chafu lakini anavyojiweka yeye sio yani. Upande wa pili huku mtaani kuna huyu mzee hapa anawapa maelekezo wafanyakazi wake. Kisha akaelekea kwenye duka moja hivi na kumuulizia Onoche. Kumbe hapa ndipo anapofanya kazi Onoche. Sasa hawa wafanyakazi wakasema kuwa Onoche katoka na hajarudi bado. Jamaa akasema yani anaondoka na asemi, kasahau kuwa leo tulikuwa na kikao eh? Washikaji wakamwambia sisi pia hajatuaga na hatujui ameelekea wapi. Huku kwa Onoche wametoka dina na mke wake. Mke wa mshikaji akasema amechoka. Oya, mshikaji akaanza kumwaga sifa tu pale. Malikia, kipenzi, wa kwangu peke yangu, mume wangu, hai, oh Mungu wangu, my shining star. Sasa baada ya misifa mingi, mshikaji kaingia kwenye kipochi katoa mipesa ya maana yani, akampa mke wake. Machine, furahia hii pesa. Onoche akatoa pesa tena kisha akaanza kulia tu pale. Mke wake akamuuliza nini shida? We ni mzuri. Mpaka mke wake akaanza kucheka yani. Oya, kwani Onoche ana tatizo gani? Mbona ana kiburi cha pesa hivi? Huyu mwanamke anamtumia nini? Sasa asubuhi mshikaji anatengeneza ile gari yake kivuruge. Mke wake akaja pale na kumwambia kwamba kwa nini usichukue gari nyingine kule? Jamaa akasema yeye anapenda hii gari, zile nyingine kwa ajili ya events tu. Sasa mke wake akamwambia kwamba basi ngoja tumpigie fundi aje kuitengeneza hii gari. Jamaa akasema hapana, mimi na gari yangu tunawezana sisi tu. Huyu ni mwanangu sana. Nikiongea naye tu sasa hivi ujinga wake wote unatoka na inakuwa nzima inawaka, tunaendelea na mishe zetu kama kawaida. Sasa baada ya pale mke wake akamuaga pale na akawa anaondoka. Mshikaji anamwangalia tu makalio. Onoche anaonekana na pesa sana huyu jamaa. Baadaye huko kazini kwa Onoche, kakaa na rafiki yake pale, akaja udada hapa na kumwambia kuwa kuna bidhaa hazirudishi faida kabisa yani. Sasa baada ya mshikaji kusikia vile akamwambia tu sawa, tutalishughulikia hilo swala baadaye. Sasa huyu jamaa pembeni akaanza kumuongelesha, ni kama anajaribu kutaka kujua jamaa yeye anafanyaje biashara zake, mbona zinaenda sana. Mshikaji anajiongelesha pale, mara aseme haelewi biashara ya sasa hivi inaendaje, vitu kama hivyo. Sasa Onoche akaanza kumwambia jamaa kuwa masuala ya biashara wewe mkabidhi Mungu tu, Mungu ndo anayejua kila kitu na atakusaidia tu. Kidogo akasikia watu wanapiga ngoma upande wa pili. Huyu jamaa akasema, si mke wako yule au? Oya, mke wa Onoche kaja huko kazini kwa mume wake. Amekuja kumletea Onoche zawadi ya birthday. Mshikaji anashangaa tu. Inaonekana kama jamaa alisahau leo ni siku yake ya kuzaliwa. Subirini, karibuni wote kwenye siku ya kuzaliwa ya mume wangu. Oya, Onoche si ndo akajua kuwa leo ni birthday yake. Akabaki anashangaa tu surprise pale. Oya, unatia aibu. Uliona wapi watu wa kijijini wanasherehekea siku za kuzaliwa? Hawajui chochote. Kwa hiyo leo ni siku yako ya kuzaliwa. Sasa Onoche akawa anajifanya kusema kuwa hapana, ni siku ya kuzaliwa ya biashara yangu. Oya, Onoche akimwona mke wake popote pale anapagawa tu, anajisahau kama hata yuko eneo la biashara yani. Baadaye huku kwa Onoche na mke wake, mke wake katoka kumbless mwamba. Mshikaji, tulia basi, punguza spidi. Mume wangu. Usifunge hapo, tulia, fungua basi. Hey, Jesus. Huyu mwamba vipi? Mshikaji akakimbia. Mambo gani unanifanyia mimi kama nipo klabu?
Mfungua basi. Mume wangu nataka nini? Huyu jamaa mambo yake ya ajabu sana. Baadaye mshikaji akamwambia mke wake kuwa vitu alivyomuonyesha leo oya sio poa. Mke wake si akamlamba kidogo kwenye shingo. Jamaa alipiga kelele huyo. Mshikaji akasema kuwa yani pale kazini kwetu hakuna mwanamke aliye kumfanyia mwanaume wake vile, ila wewe ndio wa kwanza. Hapo atanionea wivu kinoma yani. Sasa mshikaji lazi kamzidi akasema kuwa kwa sababu ya kile kitu ulichonifanyia leo, niombe chochote kile mimi nitakupatia. Dollars, pounds, euros, chochote mimi nitakufanyia. Chochote. Si unajua wanawake tena. Sasa mke wake naye akaona sio shida, akataja anachokitaka. Mume wangu, nataka nianzishie biashara itakayoniweka bize kidogo, hiyo biashara yangu binafsi. Mwangalie Onoche. Hapo pozi likakata tena. Mke wangu, hem geuka kwanza. Aya, niambie face to face. Sasa mwanamke akawa anajishikashika pale kama anamvutia mshikaji. Mwamba akakaza asipoteze focus. Embo acha basi, niambie ulitaka kusema nini na kusikiliza. Nataka nianzishe biashara yangu. Kwa nini? Kwani kuna kitu unakosa kwenye hii nyumba? Hakuna kitu nakosa. Sasa kwa nini unataka biashara? Nataka tu kwa ajili yangu. Hakuna kufanya biashara yoyote, mimi ndio biashara yako. Sasa Onoche aliongea sana hapa na kumwambia mke wake kuwa yani wewe hata ukitaka dunia mimi nitakupatia, hakuna kufanya kazi yoyote. Oya, mke wake alinuna sana. Baadaye mshikaji akamkumbatia akawa anamwambia kuwa mimi nitafanya kila kitu lakini sitaki upigwe na jua huko nje. Si mke akaanza kujikatikisha pale. Onoche akaanza kupoteza focus tena, akalegea. Mke alijitahidi sana kumlegeza mshikaji, lakini mshikaji mwisho wa siku akakataa tu. Asubuhi iliyofuata tunamwona mke wa Onoche anaandaa chakula pale. Onoche naye ndio akawa amefika pale, akamkumbatia mke wake. Mke wake akamkataa. Jamaa akamuuliza bado una hasira na mimi? Mwanamke akasema mimi nimechoka, yani kunifungulia tu biashara uwezi. Nataka na mimi mikono yangu ipate kazi ya kufanya. Onoche akasema mbona mikono yako tayari ina kazi? Unapika, unafanya usafi hapa ndani, pia wewe unanishika mimi na mambo mengine yale. Mwanamke akasema mimi sitaki, kuanzia leo humu ndani sitofanya kazi yoyote ile mpaka ukinikubalia ombi langu. Kwani mimi kwenye hii ndoa nimeolewa nije kupika tu hapa? Mara leo nataka chakula hiki, kesho kingine. Haya, kula basi chakula hicho hapo. Kisha mwanamke wake akaondoka. Oh, mke wa Onoche alivyoondoka pale, Onoche kwani ana muda sasa, akashuka kwenye chakula akaanza kula pale. Oh, kazi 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 kazi. Wewe baadaye ukae tu hapa nikupe mamilioni. Huyu mwamba bwana. Sasa baadaye tunamuona Onoche karudi kutoka kazini, kamkuta mke wake kanuna sio poa. Mshikaji akampa zawadi. Hem, toa hivi vitu mbele yangu bwana. Sasa Onoche akasogea pembeni akatoa vitu vilivyokuwa mule ndani. Ni wigi, si akamwonyesha mke wake pale. Mashine baada ya kuona vile akaanza kufurahi sasa. Jamaa akasema kwamba hii kwa ajili yako, msamaha baadaye, nisamee. Chochote kilichotokea nisamee mke wangu. Onoche akamwambia mke wake kuwa usiwe unakasirika kasirika bana. Alafu mshikaji akasimama akaenda pembeni akachukua mawigi mengine akamuongeza mawili. Kisha akamwambia kwamba yani wewe hakuna kufanya kazi yoyote. Kama unataka kazi kaa hapa hapa ndani, mimi nitakulipa milioni 2. Mashine alivyosikia vile akashtuka. Sasa jamaa alipomwona mwanamke wake akashtuka, akashtuka na yeye. Akamwambia, mama samani hawajatosha. Basi sawa, na kuongeza inakuwa milioni 3. Sio kwamba ile milioni 2 ambayo mshikaji aliitoa kwamba ilikuwa haitoshi, hapana. Jamaa akajihisi labda ametaja bei ndogo, kwa akaamua kuongeza ikawa ni milioni 3. Oya, mashine akapagawa vibaya mno. Oya, huyu mjinga anatoboka sana mfuko. Sasa hii ndoa imepata wahusika. Alafu jamaa akamwambia kwamba wakikuuliza pesa unatoa wapi, waambie mumeo ndio nakupa. Waambie kwamba mimi Onoche William Okoye, importer, exporter, spare parter, nimekupa hizo pesa. Oya, mashine alimfurahia sana mume wake, sio poa. Ikawa ni furaha tu pale. Sasa mashine hadi kasahau kama alikuwa anataka kazi. Sasa mida kidogo tunamuona mashine anaenda kupokea simu. Kidogo mlango kagongwa, akaingia umama hapo. Anaitwa Auntie Agi. Alipofika pale mashine akamkaribisha. Ila huyu mama hakumjibu kitu. Kisha akamwambia, sihitaji salamu zako, salamu za kinafiki tu, sizitaki mimi. Kisha huyu Auntie Agi akamwambia kwamba nawajua watu kama wewe, yani unavyoniona hapa nimetoka kanisani, Roho Mtakatifu kaniambia kuna mwanamke wa Kiyoruba yupo na mtoto wangu na anampoteza, ndio sababu mimi niko hapa. Janga jingine hili. Na nitaomba sana kwenye hii nyumba, nitahakikisha umepotea na hautorudi tena. Unamwangamiza mtoto wangu wewe, eh? Oya, mashini ikabidi aondoke, tunakusema anaenda kumuita Onoche. Alipofika chumbani akamuita mume wake. Mshikaji alikuwa anaoga. Sasa akamwambia kuwa Auntie Agi kaja, yupo chini hapo anakusubiri. Onoche alivyosikia vile akafurahi. Sasa mashine akabaki anamshangaa mshikaji, akasema kwamba matatizo yamerudi tena kwenye hii nyumba. Inaonekana kama huyu mama sio mara yake ya kwanza kuja hapa na amekuja tena. Sasa amekuja kuendeleza vurugu ambalo alianzisha huko mwanzo. Huku kwa Auntie Agi amekaa pale kidogo, akaja Onoche akampokea pale, wakafurahi. Onoche akasema kuwa yani mke wangu kaja kuniambia kuwa Auntie Agi kaja, nikashtuka, sikutegemea kama ungekuja leo. Wakacheka sana pale. Sasa Auntie Agi akamwangalia sana Onoche, kisha akamwambia mbona kama umekonda sana wewe, shida nini? Ulikuwa mnene sana. Jamaa akasema hapana, nilikuwa hivi hivi tu, mbona mama.
Anti Agi akasema, au mwanamke yuko wapi kwanza? Hem nitie. Sasa mshikaji akawa anamzuia akamwambia, ah, achana naye, hamna chochote, mimi niko sawa tu. Niangalie, niangalie. Mimi bado mnene sana. Sasa baada ya maongezi mengi pale, baadaye mshikaji akamwambia Anti Agi kuwa ngoja nimuite mke wangu akuonyeshe chumba chako kilipo. Oya, Anti Agi akasema, a a, mimi najua chumba changu kilipo, kwa hiyo niache niende mwenyewe. Oya. Sasa mida imeenda sana, baadaye usiku wamekaa pale Anti Agi na Onoche wanapiga piga stori za huko kwao na nini, anaulizia ndugu zake huko kijijini. Anti akawa anamwambia wako poa, kila mtu anaendelea vizuri. Sasa baadaye anti akaanza kuingiza mashida shida yake tena, si unajua ndugu. Kaingiza shida shida zake pale, mshikaji bila hiana naye akamwambia kwamba sawa, mimi nitakupatia milioni 4. Oya, anti alivyosikia vile, yeah! Yani alishangilia kiasi kwamba hey, oya, so poa. Leo asubuhi wakati Onoche anatoka kuelekea kazini, akaja kumwaga anti yake pale. Akamkuta anti naye kajiandaa. Sasa anti akamwambia kuwa na mimi pia naondoka, naelekea huko sokoni, kuna chakula nataka nikanunue. Mshikaji akamwambia kwani vitu gani unavyovitaka? Mbona hapa ndani kuna kila kitu? Anti akasema ah, mimi sipendi vyakula vya hapa ndani, mimi ninachotaka nataka nikanunue vyakula ninavyopenda mimi. Hii moja kwa moja inaonyesha kwamba huyu anti anamchukia tu yule mwanamke. Onoche akamwambia basi sawa, utanikuta hapo nje. Anti akasema sawa, namalizia tu hapa nakuja. Huku nje Onoche akawa anaongea na simu. Sasa anti naye akatoka pale, amefika pale nje, akaangalia kisha akaanza kuchagua gari. Onoche alipomaliza kuongea na simu akaelekea kwenye kigari chake kile kibovu. Akamwambia anti, njoo huku, tunaondoka na hili gari. Hiyo gari iliyokufa, mimi sipandi hiyo gari. Hii imekufa. Anti, hem tuondoke basi, muda unaenda. Anti akasema kwamba kwani tukiondoka na hizi nyingine kuna shida gani? Hizo gari unazoziona hapo ni kwa ajili ya starehe tu, afu hii ndio ya kuendea kazini sasa. Oya, anti akawa hataki kabisa kuondoka na kile kigari. Kidogo akaja Machini. Kipenzi, nimesema kabla hujaondoka nije kidogo nikuone na nikupatie sukari kidogo. Sitasafisha mdomo wangu leo. Ngoja nikuongeze busu litakalo kufanya uniwaze siku nzima. Sasa anti Agi akawa anamwangalia tu, huyu mpuuzi vipi, anafanya upuuzi gani hapo? Kumbe mashine naye alikuwa anataka kuondoka pale. Sasa jamaa akamwambia kwamba chukua gari yoyote kati ya zile uondoke nayo. Hem, njoo kwanza nikuashie gari. Anti, hem sogea, sogea kidogo, sogea kidogo, mke wangu anataka kuingia hapa. Oya, anti akawa anamwangalia sana Onoche hapo, anawaza kwamba yani hiki kichwa kimekataa tusiende na hizi gari, afu mke wake ndio anapanda sasa, ndio anaondoka na gari nzuri. Baada ya Onoche kumpandisha mke wake gari, akamwambia anti Agi kwamba waondoke, muda wenyewe umeshawaacha. Sasa anti akawa anamwangalia sana mshikaji. Oya, uso wa anti kama kapigwa na ubaridi fulani hivi. Yaani wewe ndio unaendesha huu upuuzi, kigari kimekufa, alafu mke wako anaendesha magari makubwa makubwa kule. Hapana shangazi, ile pale kwa ajili ya mke wangu na ile ndogo pale ni kwa ajili yake pia, alafu ile kule mwisho ile ni kwa ajili ya weekend tu. Onoche, upo sawa kweli wewe? Sasa wakiwa njiani, si ile gari ikaanza kufanya mambo yake sasa, ikazima. Onoche anawasha gari, gari haliwaki. Washa gari, gari haliwaki. Anti akauliza, mbona umesimama? Unanishtua kama unavyostuka wewe na mimi nastuka hivyo hivyo. Oya, mshikaji aliwasha sana ile gari, kwani iliwaka sasa. Anti anapiga tu kelele. Onoche ikabidi ashuke kwenye gari na kuanza kuikagua pale. Wewe ndio umetaka yote haya. Una SUV, una Jeep, afu unaendesha hiki kituko hapo. Sasa mwamba akawa yupo kimya tu, kagusagusa pale, kisha akamfuata anti yake akamwambia kwamba ashuke kwenye gari amsaidie kitu. Anti akasema mimi nishuke kwenye gari? Sasa anti ikabidi ashuke tu. Jamaa akamwambia anti yake kuwa acha mkoba wako kwenye gari. Oya, anti akagoma. Anti, weka mkoba wako kwenye gari. Na ndio kwa sababu gani nakwambia hivyo, wewe ungeweka tu. Nisikilize anti, kwa sababu tunachotakiwa kukifanya ni kusukuma hii gari ili iwake. Oya, anti akamwangalia sana mshikaji. Wewe na nani msukume gari? Mimi na wewe anti tunatakiwa kusukuma gari. Kama hivyo tutalala hapa barabarani. Onoche, unaenda kuwa mjinga eh? Hapana, mimi sisukumi gari. Mimi sio msukuma magari. Oya, ilikuwa kimbembe sana pale. Jamaa akalazimisha sana anti wapi. Anti akasema mjiheshimu wewe mtoto. Amna anti, yani sio kitu cha serious sana. Unaweka tu makalio yako hapa, afu unasukuma kama hivi. Kidogo tu. Anti aligomba sana. Yani hapo akafikiria yule mwanamke kule kaondoka na migari ya kifahari, afu yupo huku anasumbuka, anapandwa na wazimu. Basi bana, anti akawa na jinsi tu, ikabidi asukume gari. Akakalia naye akaanza kusukuma huku anamwambia kwamba usije ukaniacha, wewe fanya mambo yako afu uje uniache uone. Sasa sijui Onoche anamkomesha au ni nini sijajua. Sasa siku zimeenda sana, tunamuona shangazi anatoka pale ndani anaongeongea na simu. Kidogo akaja Machini. Machini alipofika akamwambia shangazi, shangazi, kabla hujaondoka nilikuwa nimekuandalia mzigo wako huu hapa, naomba upokee. Shangazi akakataa, akaanza kumsema pale. Anamwambia mwanamke gani wewe? Kwanza unamtumia mtoto wangu tu. Uzai, hujui kupika, sijui nini. Yani alimsema sana. Akamwambia na kama umemloga mwanangu, naenda milimani huko kusali, dawa zote ulizomtia mwanangu zitaisha yani, na kila kitu kitakuwa sawa kwa mwanangu. Mashini akawa na cha kusema, akasema tu mimi sijafanya kitu. Auntie Agi akamwambia kwamba mimi siwezi nikakupatia thamani wewe kwa sababu hujamzalia mtoto wangu, sijui nini. Sasa baada ya Auntie Agi kuongea mambo yote yale, akachukua kile kizawadi akasepa. Yani alimsema sana Mashini. Mashini alijisikia vibaya kiasi kwamba alibaki Pale akawa analia tu. Anti akaondoka mzee. Sasa baadaye usiku, baada ya Mashini kusemwa sana pale, akawa amekaa kitandani ana huzuni sana. Kidogo akaja Onochi, yupo spidi sio poa. Alipofika pale akamuuliza mke wake, kuna shida gani mke wangu? Umepiga simu umenistua sana. Oya, Mashini alikuwa anataka tu unyama, maana anti yake alivyomsema leo asubuhi. So poa. Sasa Onochi akawa muelewi, anamuuliza kuna shida gani? Mbona umekuwa hivyo? Niambie ni kitu gani kimetokea? Sasa ndio Mashini akaanza kumwambia kuwa leo asubuhi anti yake kabla hajaondoka alimsema sana, anamwambia kwamba yeye hajazaa sijui nini. Sasa ndio sababu ambayo mpaka sasa hivi inamsumbua kwenye akili yake, ndio maana anataka unyama kwa mshikaji, yani ikiwezekana amtie mimba chapu yani. Oya, Onochi alivyosikia vile akasema anti Agi ndo kakufanyia hivyo? Huyu huyu anti Agi? Atanikoma. Yaani kwa nini akufanyia hivyo mke wangu kipenzi? Haiwezekani, mambo gani anayofanya? Sasa mshikaji ameongeongea pale, oya, kwani Mashini anaogopa kwanza ndo akamshika akamrusha kitandani, pwa, oya, kama WWE. Sasa mshikaji akainuka akamwambia mwanamke wangu, hebu subiri kwanza, akamkumbatia pale. Onochi akaanza kumwambia kuwa yani wewe ni mke wangu kipenzi, wewe ni mama wa watoto wangu 6 ambao bado hawajazaliwa. Mshikaji alitumia mapenzi yake yote kumbembeleza Mashini. Basi Mashini kidogo akatulia. Sasa Mashini akataka kwenda kumwandalia mshikaji chakula. Mshikaji akamwambia hem, subiri kwanza, njoo hapo. Mshikaji akamweka chini mke wake, kisha akaanza kutafuta masaa kwenye nani. Sasa asubuhi iliyofuata tunamuona Mashini yuko zake hapo, amefika pale sebleni akakuta kuna mizigo mingi, mizawadi kibao. Oya, akaanza kufungua hivi anakuta ni viatu nini. Sasa kidogo mume wake akatokea kwa nyuma pale akamwambia kwamba hizo zote ni zawadi zako. Oya, Mashini akawa amini. Akanambia mume wake kwamba hii imezidi sana, ni nyingi mno. Mshikaji akamwambia hapana, unastahili kupewa hivi vitu, wewe ni mwanamke mrembo sana. Kisha mshikaji akatoa vikeki pale akamwambia bwana, hem njoo ule hivi vikeki vinafanana na wewe sana, ni vitamu sana kama wewe. Sasa Mashini akaanza pale, bana, so hivyo umezidisha sana, hata kama ni upendo. Oya, mshikaji kwani anaelewa, jamaa anampenda mke wake kiasi kwamba oya anaweza kumvunja mtu kichwa akimsogelea mwanamke wake yani. Basi bana, leo tunamuona Mashini yupo sehemu fulani hivi hapa mtaani, kuna dada hapa anauza mahindi. Sasa Mashini kafika pale na ananunua ile mahindi. Kidogo kuna huyu mwamba hapa. Mshikaji naye alivyoona anauza mahindi pale akatoka na kwenda kununua. Amefika pale akamwambia dada, shilingi ngapi wanauza haya? Dada akamtajia bei. Mshikaji akasema nifungie yote. Sasa Mashini akamwambia kwamba wewe umenikuta hapa, mimi nimeshaagiza mahindi, unasemaje kufungia yote? Jamaa akawa anasema hapana, nifungie yote sijui nini. Sasa mshikaji akaanza fujo pale. Wewe mwanamke vipi sijui nini? Oya, huyu Mashini naye haelewi, anamwambia wewe kwani nini? Hebu muone huyu mwizi huyu sijui nini, anamsema sema pale. Mwamba akamwambia wewe nitakuzingua malaya wewe sijui nini. Kile kitendo cha Mashini kuitwa malaya kikampanda hasira, akasema unaita mimi malaya? Mimi sio malaya, wewe ndo malaya na baba yako na mama yako. Sasa kumsema sema pale jamani, akamwambia nitakufumua, akawa anamgusa. Amemgusa Mashini akasema unanigusa, ngoja nimpigie mume wangu. Oya, Mashini akachukua ile mahindi kisha akasogea pembeni akampigia mume wake. Amempigia mume wake akaanza kumwambia kuna mtu kwa anataka kunipiga. Oya, mwamba naye kule akawa na sala. Anasema kwamba nani anamshika mke wangu eh? Oya, ngoja nije huko. Sasa Mashini akawa anamwambia huyu jamaa kwamba mume wangu anakuja hapa atakufanya kitu kibaya. Oya, huyu mwamba kwani anaelewa, akasema kwamba namsubiria mume wako, ngoja aje hapa na wapiga nyie wote. Sasa mida kidogo namuona Onochi amefika pale. Onochi alipofika pale akamfuata mke wake. Mke wake akamwambia kwamba mtu anayejaribu kunipiga huyo hapo nyuma. Oya, mshikaji akaanza kumwambia wewe kwani umuone alivyo na misuli yake ile? Mwanamke akawa anamwambia usiogope wewe naye vipi kwani? Jamaa akasema haya basi poa, ngoja niende. Oya, akawa anavuta upepo pale. Basi Onochi ikabidi amchukue mke wake akamuingiza kwenye gari. Mke wake akawa anamzomea mshikaji. Wakati anamzomea mshikaji, mshikaji akamwambia nitakupiga wewe. Onochi akawa anamwambia mwanamke wake hem tulia basi. Wakati anamwambia huyu mwamba huyu mkorofi kinoma akawa anavuta mlango. Sasa Onochi akawa anasema oya subiri basi, stop stop stop. Sasa baadaye Onochi akafunga mlango kisha wakaja wakaanza kuzikunja pale. Mwamba akapunguza mpaka kofia na nini. Kwenye zile harakati mwamba akawa anamwambia kwamba nitakufumua. Onochi akaanza kujitetea pale. Anamwambia hem nisikilize basi. Haya mambo ya wanawake wewe naye. Sasa unataka tupigane kweli wewe naye nini wewe? Hem tuachane na hizi mambo eh. Mwamba akawa anamwambia nitakufumua sijui nini. Sasa Onochi akazidiwa akamwambia hem nisikilize sawa. Tuongee, sisi ni wanaume, wanaume kwa wanaume au sio? Tuyamalize ya mambo. Wanawake wana mambo mengi eh. Sasa baadaye Onochi akamfuata mshikaji akamwambia kwamba nisikilize. Wewe achana yule mwanamke. Shida yako si ulikuwa unataka mahindi? Eh, basi sawa. Twende nikakununulia hayo mahindi na kulipia yote au sio? Alafu tumalizane, yani usinisumbue tena sawa? Oya. Wanaume ni wanaume tu, wakiamua kuelewana basi tena. Sasa baadaye mshikaji akaondoka na Onochi akarudi kwenye gari ya mke wake pale. Onochi alipofika kwenye gari pale, mke wake akamwambia kwamba wewe ulikuwa unaongea nini na yule mshikaji pale? Jamaa akamwambia kwamba nimemwambia wewe ni mjamzito. Mimi mjamzito? Eh? Jamaa akasema unajua sometimes ukitaka kumaliza vita unatakiwa usingizie hata mambo. Mwanamke akasema wewe sema tu unaogopa kupigana. Jamaa akasema we nimemkunjia ngumi pale kidogo nimpige, lakini nikamwonea huruma tu. Mwanamke akaanza kucheka akamwambia ni wewe. Jamaa akasema kwa hiyo unanisakizia mimi madili, unataka nipigane? Nikishapigana yeye nani atakupa hela sasa? Oya, wakabaki wanacheka tu pale.
Sasa baadaye huku kwa Onoche na mke wake wamekaa pale wanaangalia angalia TV kidogo, na mtu akagonga mlango. Mashini ikabidi atoke na kwenda kumfungulia. Kidogo tunamsikia Mashini anasema kwamba Emeka, sijui nini, karibu. Sasa huku kwa Onoche akawa anashtuka, Emeka? Oya, jamaa kuangalia, mke wake akamwambia kwamba kakako amekuja. Oya, jamaa akashtuka afu akafurahi sana alipomwona kaka yake, wakasalimiana pale wanafurahi, wakaanza kupiga piga story na nini. Sasa tunakuja kugundua kwamba huyu Emeka ni mtoto wa yule anti Agi. Sasa kaja hapa mjini kwamba kuna kazi amekuja kufanya na kesho itakuwa ni interview yake. So mshikaji akamkaribisha pale akamwambia kwamba karibu sana, akamuuliza kuwa umetumia usafiri gani kuja? Mshikaji akasema nimepanda basi tu. Jamaa akamwambia nitahakikisha utakuwa unapanda ndege. Sasa wakati anaongea yote hayo, Mashine amekaa tu anamwangalia mume wake anavyojimwaga pale. Basi bana Emeka akaanza kumsifia kaka yake, oya, nasikia umeiteka Abuja yote, ni wewe tu nakuzungumzia. Mshikaji akasema unajua story yangu, wewe unajua story yangu, oya. Wakaanza kufly pale na nini. Sasa Onoche akachukua mizigo ya ndugu yake akawa anapandisha nayo upstairs, anapeleka kwenye chumba cha wageni kile. Mashine akabaki pale chini akamuuliza mume wake kwamba nimwandalie nini Emeka? Mume wake akamwambia muandalie chochote tu. Mashine akasema kwamba basi mimi namwandalia amala. Mume wake akasema hapana, usimwandalie amala, angalia chakula kingine chochote kile. Sasa Mashine akawa na jinsi, ikabidi afanye kitu ambacho mume wake amemwambia tu. Sasa baadaye tunamuona Emeka hapa na hisi kashatoka kwenye interview, kapita hapa, Mashine akawa anampatia hongera kwa kupata kazi. Sasa mshikaji yuko busy tu hawasikilizwi wala nini, kapita. Sasa huyu rafiki yake na Mashine akamwambia Mashine kwamba huyu ni nani? Mashine akaanza kumuelezea, akaanza kusema kwamba huyu ni mtoto wa Auntie Agi na amekuja hapa kututembelea. Sasa huyu rafiki yake na Mashine akamuuliza kwamba aliwapatia taarifa wakati anakuja? Mashine akasema hapana, alikuja akasema eti kwamba ni surprise. Sasa huyu rafiki yake na Mashine akasema kwamba nisikilize, hivi mtu anakuja tu kwenu anafika anaambia amewafanyia surprise, anaingia hivi, hamuelewi? Hamjui kama kutakuwa kuna kitu kinaendelea hapa eh? Yaani mmekaa kwenye ndoa miaka 5 alafu mnashindwa kuwa na maamuzi. Yaani ingekuwa ni mimi naamua nani ambaye atakaa kwangu na nani ambaye akai kwangu. Juzi tu umeniambia kwamba mama yake ametoka hapa, leo yeye amekuja hapa kufanya nini eh? Hebu mjitahidi mjue ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hii nyumba. Mwisho wa siku mtakuja mtaharibu kila kitu kwenye hii nyumba hapa. Basi Mashine akamwambia tu hebu achana naye bwana, hebu njoo tukae huku basi. Lakini mimi pia nimeanza kuwa na wasiwasi kwa sababu juzi tu mama yake na huyo Emeka ametoka hapa, afu leo mtoto wake kaja hapa. Kutoka kuna swala aliko sawa hapa. Hebu tuendelee kuangalia. Mida usiku tunamuona Onoche amekaa anafanya fanya mahesabu yake ya kazini kwake kule. Kidogo kaja Mashine. Mashine alifika pale akaanza kumsumbua sumbua, si unajua tena mambo ya mapenzi tena. Baadaye Mashine akaanza kumuingizia habari za Emeka kwamba kwani Emeka si anatakiwa aondoke hapa akishamaliza masuala yake ya interview na nini. Mshikaji akamwambia hey, lakini mimi nataka abaki kwa sababu ningependa tu abaki kuendelea kuishi na sisi hapa. Sasa Mashine akamwambia kwamba hapana, mimi nadhani angeondoka tu. Sasa Onoche akawa anashindwa kumuelewa mke wake, akawa anamwambia kwamba hapana, yeye abaki tu hapa hapa aendelee kuishi. Na isitoshe Emeka ni kaka yangu, yani ni kaka yangu sana. Sasa mwache tu aendelee kubaki hapa. Hivi unajua kwamba mimi mafanikio yangu yote ni kwa sababu ya hii familia. Sasa wewe tumwache tu aendelee kubaki pale. So mwisho siku tunaona kwamba Onoche yeye hataki kabisa ndugu yake aondoke, anataka tu aendelee kubaki, lakini mwanamke wake tayari ameshapandikizwa maneno na yule rafiki yake. Sasa nani ambaye anaweza kawa sahihi? Huenda Mashine anaweza kawa sahihi au Onoche anaweza kawa sahihi. Sasa kuna mawili hapo, tutajua nani ambaye yupo sahihi, kwamba Emeka abaki au aondoke. Sasa mambo yakaanza kubadilika pale ndani. Leo Onoche yupo na Emeka wanaangalia mpira pale, wanasherehekea na nini. Sasa Mashine yeye akawa anashuka kutoka juu ya ngazi, anamwangalia mume wake, vipi, mbona kama vile hana mpango wa kulala. Sasa bahati mbaya kidogo Mashine akajikwaa akaumia mguu. Oya, unajua mshikaji alimwambiaje? Akamwambia tu kuwa makini, kuwa makini, rudi ndani ukalale. Oya, mbona mshikaji kabadilika ghafla sasa? Anampa company ndugu yake kuliko mke wake yani. Mashine akawa na jinsi, ikabidi tu arudi zake juu kwenda kulala. Oya, anachechemea mzee, afu mshikaji haelewi. Basi baada ya siku nyingi zimepita pale, tunamuona leo Onoche anaingia kazini kwake pale, ana mawazo kinoma yani. Sasa kafika tu ile huyu ndugu yake yani Emeka akaanza kumuuliza kuna nini. Sasa mshikaji akaanza kumpatia madili, akamwambia kwamba kuna watu wanatokea Asia wanakuja kuwekeza, umeona? Wanawekeza kwenye duka letu, wanakuja na ma-AC, manini, mavifaa ya gari mengi yani. Sasa nashindwa jinsi gani ya kufanya. Oya, yani ni kosa kubwa sana analolifanya mshikaji ajui tu. Sasa Emeka akawa anamsikiliza kwa makini, anamwambia hey, kwa tunafanyaje? Onoche na yeye anazidi kumwaga tu siri, anamwaga siri. Sasa baadaye Emeka akamwambia mshikaji kwamba basi sawa, tufanye dili. Unaonaje mimi nikadili na Waasia wakaleta hiyo mizigo kwangu? Anachojaribu kukifanya Emeka ni kumshawishi kaka yake amwachie hilo dili yeye. Na Onoche alivyokuwa na akili mbovu sasa, na yeye akasema oh, ya ni wazo zuri, si akamwachia hilo dili mshikaji. Oya, unajua nini?
Onoche alikuwa anampa ndugu yake muda kiasi kwamba anamsahau mpaka mke wake. Kila muda alikuwa yupo na huyu mshikaji. Hoya, hiki kitu ni kibaya sana kwenye hii familia na kitakuja kuvuruga kila kitu yani. Sasa leo tunamuona Mashine anataka kutoka, ila amefika nje tu hivi anakuta hakuna gari pale. Oya, akaanza kuzunguka anatafuta huku na kule, haoni gari. Sasa ikabidi ampigie mume wake na kumuuliza kwamba umechukua gari leo, umeondoka na gari ile kubwa? Onoche akaanza kusema hapana, mimi sijaondoka na gari, gari silikuwa hapo. Mama mtu akawa anasema hapana, hapa ndani hakuna gari, gari haijulikani ilipo. Oya, sasa ikawa changamoto pale. Huko kwa Mashine ikabidi amuite mlinzi na kumuuliza gari imeenda wapi. Mlinzi naye haelewi. Ikabidi tu achukue gari ile nyingine ndogo akaondoka nayo. Sasa gari itakuwa imechukua na nani? Mimi nahisi atakuwa ni Emeka. Emeka atakuwa amekuja kuharibu hii familia vibaya mno. Sasa anachukua vitu bila ruhusa, anaondoka tu. Ah, ndugu hao da. Leo wakati Mashine amekaa pale sebleni, si akaja Emeka akaingia na bonge la dada. Oya, mambo yameanza kuharibika kwenye hii nyumba sasa. Emeka yani ni kama amuoni shemeji yake anapita tu pale. Sasa Mashine anawaangalia, kwani hawanioni? Ukiachana kumuona kwamba Emeka amepata wapi ujasiri wa kuingiza mwanamke kwenye nyumba ya kaka yake, umeona? Sasa kulingana kile kitu kilichotokea, Mashine akawa hana raha kabisa pale ndani. Ikabidi amueleze mume wake Emeka ameleta mwanamke pale ndani, lakini unajua mwanamume alimjibu nini? Tumwache tu kwa sababu mshikaji mwenyewe yupo single, alafu isitoshe ataishi hapa kwa muda mfupi sana. Oya, sasa Mashine akamwambia kwamba sawa, lakini kumbuka analeta mwanamke kwenye nyumba yako, umeona? Nyumba yetu mimi na wewe, analeta mwanamke. Jamaa akatetea tetea sana pale. Huyo Onoche kabadilika sana yani. Sasa leo yupo Onoche hapa na mwanamke wake wanakula kula karanga hizi na nini. Kidogo akaja huyu mshikaji Emeka. Alipofika pale akamwambia kaka yake kwamba nataka kuzungumza na wewe peke yako. Sasa Onoche ikabidi amwambie mke wake kwamba naomba utupishe kidogo tuongee, lakini tukimaliza tu nitakushtua. Sasa Mashine ikabidi aondoke pale na Onoche ikabidi amwambie Emeka akae. Sasa Emeka alivyokaa pale akaanza kumwambia kwamba kuhusiana na ile dili ambalo alimuunganisha lile la wale wa Asia. Oya, jamaa anamsupport mshikaji kwa kila kitu. Sasa bahati mbaya au nzuri, Mashine akawa yuko pale pembeni anasikiliza kila kitu. Oya, yani Onoche ameamua kumweka mshikaji mazima yani. Huyu mshikaji atakuwa ametumwa na Antiagi, mama yake yani. Oya, so poa. Sasa mida ya usiku kabisa, mida ya kulala, Mashine akawa amekaa pale anawaza sana. Onoche akafika pale na kumuuliza mke wake shida nini. Mke wake akamuuliza kwamba ni dili gani ambalo unafanya na Emeka, kwa sababu naona ni kama umemkabidhi kila kitu. Onoche akasema hapana, mimi nimempatia tu kazi ya kufanya na isitoshe hawezi akafanya kitu chochote kwa sababu anizidi chochote. Mimi naifahamu biashara kuliko mtu yoyote hapa Abuja. Mimi naogopa sana na simuamini kabisa huyo mshikaji. Lakini Onoche akasisitiza kwamba hapana, usiseme kwamba umwamini mshikaji, wewe tumwamini tu na tumwache, akimaliza muda wake ataondoka. Mashine akabaki pale pale kwenye msimamo wake, ni kwamba mimi simwamini yule mshikaji. Na akamwambia mume wangu, nakuamini sana kwenye kila kitu, lakini hata moyo wangu wenyewe una sita, yani nasikia kabisa moyo wangu unauma kwa kitu unachokifanya. Sasa asubuhi iliyofuata tunasikia kelele, mtu anapiga kelele, naomba hela yangu sijui nini. Sasa bahati nzuri Mashine akawa mtu wa kwanza kusikia zile kelele, si akaamua kushuka chini. Kufika kule chini anamkuta ni Emeka na demu wake wanapiga kelele kinoma. Demu wake huyu malaya anaomba hela ya malipo. Sasa analalamika pale, anasema kwamba naomba hela yangu, usiponipa hela yangu nachoma hii nyumba sijui nini. Sasa Mashine alipofika pale akamwambia, we unasema unachoma nyumba ya nani? Nyumba yangu ichome eh? Kumbe Emeka alimwambia yule demu kwamba pale ni kwake. Sasa ile demu likaanza kusema kwamba he, ona ulivyo muongo sasa, kumbe hata nyumba sio ya kwako eh? Ndio maana mwanaume mzima huna hela. Sasa usiponipa hela yangu hii nyumba naichoma naiteketeza. Mashine akasema unateketeza nyumba ya nani eh? Sasa Mashine akawa anakimbia kule juu akaenda kumuita mume wake. Kufika kule juu kumuita mume wake, mume wake naye anashtuka. Ile kushtuka akamwambia kwamba Emeka kaleta mwanamke huko chini wanapigana kinoma, wanadaiana pesa sijui. Sasa Onoche ndo kuchukua hatua kushuka kule chini, akakimbia akaenda kuwafuata. Mida kidogo tunamuona tena Onoche karudi, amerudi pale kapoa kinoma. Sasa Mashine akawa anamuuliza nini shida? Jamaa akafika tu pale akaonyesha ishara kwamba tulia tulia. Oya, Mashine akaanza kusema he, mume wangu, mume wangu. Jamaa akamwambia tulia, muhimu ni kwamba nimeenda na nimerudi, so tulia mke wangu tulia. Sasa akawa anajaribu kumshika mke wake, mke wake akashtuka akamwambia niache usinishike. Jamaa likaanza kucheka cheka pale. Mwanamke wake akamwambia hey, hiki nini tena? Sasa baadaye Onoche ikabidi amwambie, akamwambia kwamba nisikilize, mimi nimeshuka kule chini nimemwambia Emeka, nimemwambia kwamba kitu anachokifanya sio kizuri. Sasa akirudia tena atabidi aondoke kwenye hii nyumba. Oya, Mashine akawa amebaki pale anasonya tu. Mashine alichokuwa anakitegemea ni kwamba Onoche akishuka kule chini atamfukuza Emeka, lakini huyu mshikaji kafika kule chini na usikute hata hajaongea na wewe Emeka mwenyewe. Ndio maana Mashine mwenyewe kakasirika, kwa sababu Mashine anamjua mume wake, si ndio? So Mashine akawa amenuna tu pale, mshikaji anajiongelesha, oh sijui nini, mume wangu, yani nina hasira, nina hasira. Shh, hebu niache bwana. Hey, Mungu, Mungu asante sana. Huyo Onoche shida yake ni nini? Maana Sasa mshikaji akawa anajaribu kutaka kumwambia mwanamke wake kwamba apunguze hasira na nini, asimkasirikie, kwamba akikasirika aonekani vizuri. Oya, si akamgeukia anataka kumkumbatia. Mwanamke akamwambia, tafadhali niache, niache, niache. Sasa haya ndo madhara aliyozaliwa, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwanzo wa hii filamu walikuwa na furaha sana kwenye hii familia, lakini baada ya ndugu tu kuingia hapo katikati kila kitu kimeharibika yani. Mashine hana amani, yani mwanamke wa nyumba mwenyewe hana amani yani. Kesho yake asubuhi ndani ya nyumba tunamwona kuna huyu dada mweusi kinoma. Sasa huyu dada anakula kula pale. Kidogo akaja mashine. Mashine ilipofika pale akamuuliza, mbona sielewi? Wewe ni nani na unafanya nini kwenye jiko langu? Yule dada akamwambia kwamba jina langu mimi naitwa Belinda na hapa ni kwenye nyumba ya mwanaume wangu. Akawa anampatia mkono pale kwamba wasalimiane. Oya, mashine akaupiga ule mkono kisha akamwambia dada, sikia, toka ndani ya jiko langu, toka. Oya, leo mashine hataki masiala kabisa. Mashine leo kapandwa na hasira, likapiga kale kadada kakafukuza pale ndani. Sasa zile kelele zikawaleta wanaume wawili huko. Waliofika pale, Onochi akauliza kwamba na huyu ni nani tena? Sikabidi amfuate kule. Sasa huku ndani akabaki mashine na Emeka. Emeka akaanza kumwambia usisubutu tena kuwapiga wageni wangu, sijui nini. Mashine akamwambia nisikilize, wageni wako wenyewe unaleta ndani ya nyumba yangu, eh? Hauna heshima wewe. Nyumba ya kaka yako. Jana tu usiku umetoka kuleta mwanamke hapa. Leo tena unaleta mwanamke mwingine. Wewe una akili gani? Oya, kumbe ni jana usiku tu yule mwanamke katoka hapa, leo kaletwa mwanamke mwingine. Sasa mshikaji akaanza kusema kwamba nisikilize, mimi huwezi ukanipelekesha kama unavyompelekesha kaka yangu, sawa? Nafanya chochote ninachotaka ndani ya nyumba ya kaka yangu, wewe sio chochote kile yani. Oya, walitemeana shiti pale vibaya mno yani. Oya. Mashine akawa anamwambia nisikilize, nitakupasua hicho kichwa chako wewe, nitakupiga vibaya mno. Sasa wakati anabishana bishana pale kidogo akaingia Onochi. Onochi alivyoingia Emeka akaondoka. Sasa Onochi anafika pale anaanza kumwambia mke wake kwamba nisikilize, mtuliza basi hasira, punguza, punguza. Mashine akamwambia Onochi kwamba nisikilize, asubuhi ya leo nakuomba uchague kati yangu mimi au kaka yako. Kwa maana hiyo basi kaka yako atoke ndani ya nyumba yangu au mimi nitoke. Nisikilize mke wangu, yani wewe unaongea kwa hasira sana yani. Ni hasira tu ndo zinaongea hapo, hamna kitu chochote. Hasira eh? Hasira. Anoshi, mimi mke wako. Sasa utachagua mimi au kaka yako, sawa? Mimi naondoka leo yani. Nisikilize, yule ni kaka yangu na wewe ni mke wangu, sisi nikawafananisha. Sasa kwa nini nimfukuze? Okay, sawa, hamna shida. Oya, mashine akaondoka pale na hasira vibaya mno. Mshikaji akawa baki anashangaa tu, leo nini kimetokea hiki? Mashine ilipofika huko chumbani akawa anasema nini hiki kinatokea jamani? Emeka, Emeka nini hiki? Sasa mashine ilipofika pale akaanza kupakia nguo tu, anataka kuondoka yani. Mshikaji alipofika pale akamwambia, mke wangu unafanya nini? Basi tuongee, umeona? Oya, mashine aligoma, akawa anamwambia nisikilize, wewe umemchagua kaka yako, si ndio? Mimi naondoka kwenye hii nyumba. Mshikaji akawa anamwambia nisikilize, mbona unaonekana kama una utu? Wapendi ndugu zangu, si ndio? Kwa sababu Antiagi wewe, huyu Emeka wewe, inaonekana wapendi ndugu yangu kabisa. Sasa nisikilize, mimi siwezi kumfukuza ndugu yangu kwenye hii nyumba. Aidha ukubali kubaki kuishi hapa na ndugu yangu mimi atoki. Kwa hiyo wewe upo tayari ndugu yako endelee kubaki hapa anafanya upuzi upuzi wake, unamwangalia tu, si ndio? Hata kumkataza penyewe umeshindwa na unamsupport, si ndio? Au ni tabia zako hizo? Oya, walitemeana shiti pia pale kinoma yani. Sasa Onochi aliongea kitu ambacho kilimkosea sana mke wake. Akamwambia nisikilize, wewe ni mwanamke tu wa mtaani yani. Huwezi ukaniambia kwamba nimfukuze kaka yangu wa damu kwa sababu yako. Hii ilimuuma sana mashini kiasi kwamba alihisi kuchanganyikiwa, kanapiga tu kelele. Akashika vitu akawa anarusha tu, anakimbia eleweki. Mashini ikabidi apaki tu vitu vyake pale, anataka kuondoka kabisa, yani yuko serious. Kitu kama hiki kilichomtokea mashini na mume wake kinatokea kwenye familia nyingi sana kwenye uhalisia wa maisha yetu haya. Sasa tujifunze kupitia hii movie. Sometimes kila mtu anaweza akawa mkweli kwa namna yake na kila mtu anaweza akawa mwongo kwa namna yake. Mashini ni mwanamke bomba sana kwa mshikaji, hajawahi kumfanyia kitu ambacho ni kibaya kuanzia tumeanza kuangalia hii movie mpaka sasa hivi hapo. Lakini mshikaji ameshindwa kumuelewa kwa sababu tu ya ndugu yake. Yani amemwamini sana ndugu yake kuliko mwanamke, amefikia mpaka kutamka maneno ya ajabu, anasema kwamba mashine au Rashida ni mwanamke tu wa mtaani. Oya, hiki kitu kinauma sana yani. Sometimes tujifunze sana kutokuongea tukiwa na hasira. Umeona kilichomkuta mwamba huyu? Sasa hivi anakaa peke yake anawaza sana, mawazo kibao huyu mwamba. Oya, sasa wakati anawaza pale akaja Emeka. Emeka amekuja na begi lake, amefika kamuaga, akamwambia kwamba yeye anaondoka tayari ameshapata kazi. Sijui umeelewa? Emeka tayari kashafanya mambo yake, anaamua sasa kuondoka, tayari wameshalizika. Unakumbuka kauli ya mama mara ya mwisho? Nitahakikisha nimekutoa kwenye hii nyumba hapa wewe mwanamke. Sasa amemtoa kwa kutumia mtoto wake. Sijui unanielewa? Basi bana, mshikaji akamuaga na akampatia na pesa nyingine kwamba aende akajikimu. Sasa maisha yakaendelea kwenda kama kawaida. Mshikaji kila siku anapiga simu tu anauliza kama watu wamemuona mashine. Yaani mshikaji kazofika vibaya mno. Sasa Wakati ule ule anashuka pale chini kidogo, mlango unagongwa, akaingia umwamba. Mshikaji akampokea kisha akakaa pale. Amekaa akaanza kusema kwamba nisikilize Mr. Onoche, sasa hivi hamna kitu ninachotaka kusikia. Mimi ninachotaka kusikia ni kwamba umenipa pesa zangu na tumemalizana, au kama sio hivyo nipatie dokumenti, nipe na funguo za gari mimi niondoke, kwa sababu umekaa muda mrefu sana hujarudisha deni langu. Basi bana, kwenye yale yale maongezi ya kwanza wakaunganisha na maongezi ya pili kwamba kuna watu wamekuja hapa, ni watu kutoka benki, wanamwambia kwamba mshikaji kuna makubaliano alikubaliana naye kwamba akishindwa basi anatakiwa atoe nyumba yake na kila kitu chake. Sasa na wakamwambia kwamba na tayari umesha saini. Sasa Onoche akawa anashtuka akasema kwamba mimi nikasaini, mimi sijasaini chochote. Washikaji wakamwambia ona umesaini hapa. Mshikaji akasema hapana, mimi sijasaini. Oya, ni michezo juu ya michezo. Yani mwanamke kaondoka na baraka zake zote. Yule brother yake kaja kumletea matatizo makubwa sana, alafu sasa hivi yeye hayupo yani. Yani eti mimi ni saini kabisa, yani nimenyanyua mkono wangu nikasaini hapa. Hivi hao wana akili kweli? Mimi wananionaje? Ah, hapana bana. Mshikaji kuanzia pale alikuwa ni mtu wa mawazo sana. Akitoka nje anaangalia tu nyumba yake, hana la kufanya yani. Ah, yani mpaka mlinzi akamfuata akamwomba aache kazi. Si tayari ashajua hatolipwa tena, bosi sio bosi tena, bosi ni kama yeye tu. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Unadhani hata Emeka alienda kwenye hiyo kazi ambayo anasema alipata? Hapana, yuko hapa hapa town. Na isitoshe, gari zote alizokuwa anazimiliki mshikaji, Emeka ndio anazimiliki sasa hivi yani. Sasa Emeka hapa anaongea na simu na anaongea na kaka yake, yani anaongea na Onoche. Onoche akamwambia kwamba nisikilize, kwa sababu sina pesa yoyote na kuomba kama una hela yoyote naomba unisaidie angalau nianze hata upya. Oya, unajua jamaa alimjibu nini? Emeka akasema kwamba nisikilize kakaangu, mimi sina hela yoyote ya kukupa mzee. Mshikaji akamwambia basi sawa, nisaidie hata kiasi chochote kile, nipe hata laki basi au hata 50,000 angalau hata nikachukue hoteli nilale basi. Jamaa akamwambia nisikilize kaka, mimi sina hela yoyote, labda nikupatie tu shilingi 2,000 hapa. Oya, yani huyu Emeka angefanya kitu kimoja tu, ningeacha kufanya recap ya hii movie kabisa, ningeifuta. Angemchukua mwanamke wa huyu mshikaji, ah, ningekasirika vibaya mno. Baada ya siku nyingi sana kupita, tunamuona Onoche yuko mtaani tu hapa, ni deiwaka sasa hivi yani. Sasa bahati nzuri Mungu si athumani, akaja huyu mwamba. Huyu mshikaji kama mnamkumbuka, alikuwa ni mlinzi wa getini kwake pale. Alipofika pale akamkumbuka, akamfuata, akamwambia, bosi uko hapa? Oya, mshikaji mpaka leo anamuita bado ni bosi tu. Sasa ujue kitu kizuri ni kwamba ukitenda wema kwa mtu pia anaweza kukutendea wema baadaye. Huyu mshikaji akamwambia kwamba nisikilize, pole sana na nini, akawa anampatia pale pole, kisha akamwambia kwamba yeye anajua mashini alipo, na akamwambia kwamba sehemu ambapo mashini yupo ndipo ambapo anafanya kazi. Onoche alifurahi sana na ikabidi aende kwa mashini. Huko kwa mashini tunamuona kuna mtu kagonga mlango. Amefika kufungua pale anamkuta ni Onoche. Alipomwona ni Onoche tu akafunga ule mlango. Mshikaji akiwa nje akawa anasema nisamee mke wangu, sitarudia tena. Sasa bado tunamuona Onoche kaingia ndani kwa mwanamke wake. Onoche analalamika, anajutia mambo aliyoyaongea, anajutia kila kitu. Sasa upande wa pili tunamuona mashini kaja kufungua kesi. Amefika pale, yule kiongozi akawa anamwambia kwamba kesi yako tutaishughulikia na mpaka sasa tuko kwenye wakati mzuri sana. Na yule mshikaji akamuita mtu ambaye anafanya naye kazi na wakamwambia kwamba inasemekana kuwa mtu ambaye amefanya haya mambo yote ametumia akaunti za Japani kuiba hela kwenye akaunti ya mwanaume wako kuzihamishia kule. Lakini katika uchunguzi wetu tumegundua kwamba juzi kuna akaunti imepokea hela na hiyo akaunti ni ya hapa hapa Nigeria na huyo mtu anaitwa Ngozi. Sasa jamaa alivyotaja ile jina, mashini akawa amelikumbuka ile jina, akasema huyo mtu mimi namjua. Baada ya pale yule ofisa akampigia simu mtu akamwambia kwamba nisikilize, kuna watu tunatakiwa twende tukawashike sasa hivi yani. Mida kidogo tunaona wanamleta pale Emeka, wamemfunga pingu. Mshikaji aibu nyingi sana. Mashini alivyomuona akasema ndio huyu tena. Akamfuata pale akawa anampiga anasema nilijua tu we ni mwizi, jizi likubwa ona lilivyo uso kama basi. Sasa akawa anamsema sana pale. Sasa yule ofisa akamwambia kwamba huyu ndo mwanaume ambaye nilikwambia kwamba anatumia benki za Japan kuhamisha hela kutoka kwenye akaunti ya mwanaume wako. Oya, cheki mwamba alivyo sura ngumu kama huyu mshikaji ni mwizi vibaya mno yani. Sasa baadaye tunamuona mashine amekaa na Onoche akawa anamwambia kwamba mtu aliyefanya yote alikuwa ni Emeka. Oya, Onoche sasa ndo akawa anashtuka akasema Emeka. Akakumbuka Emeka alivyokuwa anamwambia kuhusiana na madili ya kuwekeza pesa mahali. Oya. Oya, ilikuwa ni huzuni sana pale kwa Mashini na mume wake. Mshikaji alilia sana yani. Mashini ikabidi aende akamkumbatia na kumtia moyo tu. Upande wa pili huku kwa Emeka, Emeka kaishia jela tu. Akapelekewa simu pale, kuna mtu kapiga video call, ni kaka yake Onoche. Oya, mshikaji mwenyewe kwanza anaogopa hata kumwangalia kaka yake kwenye simu. Umeona sasa majibu jamaa kayapata tayari. Huyo mshikaji ataozea jela. Na kama ni mama yake ndio kamtuma, ah basi. Mama yake sasa hivi anakula bata huko kitambaa cheupe. Basi bana, tunatupwa siku nyingi sana hapo baadaye. Washikaji wamerudi kwenye ule mjengo wao wa kifahari nini, wana furaha. Oya, so poa. Hii ndoto hakuna mtu ambaye anapenda kuiota. Yaani ulikuwa tajiri ghafla ukawa maskini. Oya, so poa.
Washikaji walivyofika pale wakafurahi na nini, mapenzi yakarudi tena upya na wakasameheana kabisa yani. Hivi ni nani wakati movie inaanza alivyomwona machine tu akagundua kwamba huyu mwanamke atakuwa ni mwanamke wa mtaani yani. Yaani atakuwa ni wale wadada wa mjini kwamba anamla tu mshikaji pesa. Oya, lakini kumbe ni mwanamke mzuri sana yani kwenye maisha haya sasa. Mimi binafsi sikutegemea, nilijua tu labda ni mwanamke fulani hivi wa mjini anamla mshikaji pesa tu. Sasa wakati Onoche na mke wake wanashukuru sana pale Mungu amekumbatiana kidogo, mlango ukagongwa. Onoche akaenda mpaka pale kwenye mlango, alipofungua tu akakutana na huyu mwamba. Mshikaji ni ndugu yake katoka kijijini, anamwambia kwamba amekuja kukaa wiki 2 tu. Mshikaji akawa anaangalia tu haelewi. Unajua kwanza huyu jamani nani? Huyu ni mdogo wake na Emeka. Sasa Onoche akamwambia mshikaji kwamba nisikilize, hem chukua hii hela kwanza. Sasa beba mabegi yako hayo. Umeona huo mlango? Huo ni mlango kutokea. Ukishafika pale nje, angalia upande wako wa kulia. Ukishafanikiwa kuona upande wako wa kulia, aya nenda straight na hiyo njia ya kulia mpaka mwisho kuna barabara. Oya nisikilize, ondoka hapa. Get out, no vacancy. Oya, ndio jina la movie limetokea hapa sasa. Hii movie inaitwa No Vacancy. Sasa kama bado hujasubscribe, subscribe na utana notification bell ili wa kwanza kupata notifications za recap mpya zinapotoka hapa kwenye hii channel. Asanteni sana. Bye.